Wanakufuatilia kupitia social media.
Kwanza nataka niongee na nyinyi. Nyinyi madem.
I say.
Mimi napenda kuwaita madem.
Madem. Madem, madem, au sio?
Yeah.
Yeah, waambie
Mi Jenny mama tu, mi sikuwa kawaida. No, mi sikuwa kawaida.
yule vipi Nelly wangu? Labda aisha kutongoza ama vipi?
Yaani yule akizingua sana mimi namtongoza.
Unamtongoza?
Namtongoza.
Kwa hiyo Nelly wangu ni demu ama vipi?
Yaani sasa mtajua nyie.
I say.
Comment zenu ila tu ndo hivyo.
Kwa hiyo ni comment zetu.
Yaani akinizoea
Wewe ndio unavyomchukulia kwanza Nelly wangu, unamchukuliaje? Ni demu, shoga shoga ama vipi? Niambie kwanza. Upande wako.
yaani ule sijawahi kumuelewa kama ni wa kike kama wa kiume.
Yeah. I say.
Kumuelewa kweli.
Unajua kumuelewa.
Yaani sijui kama ni wa kike kama ni wa kiume. Mi I don't know, maybe hivyo tusitaki kwenda sana.
Kwa nini sasa wago unafikiria hivyo yani?
Ha?
Kwa nini wago unafikiri kwamba labda ni wa kike ama wa kiume? Hujawahi kumuelewa kwa nini?
Action zake mimi sizielewi. Kwa hiyo nikimtongoza msilaumu, maana mimi simuelewi kama ni wa kiume ama wa kike. Yes.
Bana ndugu yangu Nelly, kama ulivyosikia, amesema kwamba hakuelewi wewe kama ni wa kike ama wa kiume. Ndugu yangu, hebu mtapambana nyinyi huko, au sio? Nafikiri watu wengi ni wanamfuatilia Nelly wangu, au sio? Neno moja basi kwa Nelly wangu muda huu.
Kwa Nelly wangu, wewe usipokuwa makini nitakutongoza.
Yes. Yes. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, bana hii ni Ga Power TV kwa mara nyingine kabisa tumerudi. Tupo hapa maeneo za Texas na moja kati ya bidada warembo kutokea hapa USA, na sio mwingine ni dada maarufu sana. Nafikiri wengi wenu mnamfahamu ni nani, au sio? Bana Ga Power TV tunaishi naye leo, tumekutana naye mtu mkubwa, brand kubwa, au sio? Mama tu sio mwingine. Bana Mama tu, inakuaje?
Poa.
Mzima lakini.
Namshukuru Mola.
Aisee, mbona cheko sana ndugu yangu, shida nini?
I'm so happy kwanza kuwaona umekuja kunitembelea. Ni jambo la heri.
Aisee. Yeah, kweli ya?
Yes.
Naona leo umetupia vikali vikali ndugu yangu, ama vipi shemeji amegharamia ama vipi?
Amna shemeji kutoka wapi? Mimi mwenyewe tu. Si unanijua tena mambo yangu.
I say.
Sinaga shombovu.
Kwa hiyo unaga shombovu, kwa hiyo wewe waga unajigharamia peke yako ama vipi?
Yaani mimi ni mwanamke ambaye najikubali bro. Mimi siendeshwi.
Unajikubali. I say, uendeshwi. Da. Kwa hiyo kuna wengine wadada ambao wanaendeshwa ama vipi? Mbona kama vile sikuelewelewe.
Yes, kuna mademu wengine wanategemea wanaume. Yaani bila mwanaume hajavaa, hajapendeza, hajang'aa.
Da. I say. Hivi kabla ya yote kwanza tungetamani kwanza kujua, unajua Jenny ni mtu maarufu sana kutokea hapa USA, na watu wengi waga wanakupiga, wanakuandama sana, wanakutusi kwenye makomenti. Hivi Jenny kama Jenny, wewe huwa unajichukuliaje kwanza kwa mfano?
Kwanza cha kwanza nishaanza dharau. Mbele ndo nilikuwa ni nikikuta comment kubwa ni mtu ananiandikia analia. Lakini sasa hivi nikaja nikachukulia kawaida tu, maana wanilisha wanivisha, nikaja kuona mbona kama tu hii ni kawaida, mimi si wa kwanza.
I say.
Yes.
Kwa hiyo wewe huwaga yani ujali kuhusiana na comment zote ama watu wanavyoongea, wewe ujali yani?
Yaani bro mimi waga, yani hata unitusi vipi, mimi ni nani nisisemwe? Yes, of course lazima niseme, maana mimi ni mtu mkubwa sasa hivi najulikana. Bila mimi yani usaiendi.
Bila wewe USA haiendi.
Haiendi.
Watu wenye brand zao.
Yes.
I say.
Yaani mtandao uendi kabisa.
Da.
Bila mtandao mbona
Yeah. Lakini pia tukiachana hivyo nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye social media, au sio? Na wewe ni mtu ambaye huaga unatusi vijana wengi hapa USA. So hiyo huaga inatokea na nini sana? Tuambie kwanza kidogo.
dharau, wanaleta dharau, wanaleta mimi dharau kweli. Hiyo ni kitu ambacho haki make sense kwangu, na mimi na dharau hatupatani.
Kwa hiyo wewe huaga upendi dharau sana.
Yaani sipendi.
Kwa hiyo vijana wale ambao unaowatusi ndio vijana ambao wanakuja kwenye kukutongoza au vipi? Maana hapo sijaelewa.
Yaani wanaonitongoza na wasionitongoza wote wamo humo humo. Mimi napenda sana heshima. Mimi napenda kuheshimiwa, maana mimi huwa si mdharau mtu.
Huwa mdharau.
Yes. So iweje mtu mwingine aje anidharau? Hajui kuishi kwangu kukoje, afu ananiletea mimi dharau bro, kama ume.
I say, yani wewe upendagi mitani sana na vijana ama vipi?
Sipendi kuzoeleka.
Upendi kuzoeleka. Hivi Jenny kama Jenny, tukiachana hivyo nafikiri juzi hapo ulimtusi sana vikali kaka Jambazi kwamba kaka Jambazi sio type, sio mtu wa type yako. Hivi hiyo ilikuwaje mpaka uje kumtusi mtangazaji mkubwa kutokea hapa USA kwamba sio mtu wa type yako na uwezo ukatoka na kaka Jambazi? Ilikuwaje kwanza hapo? Hebu tuweke kwanza wazi kidogo ndugu yangu.
Hivi bro, hivi kwanza unavyonitazama, mimi sio mfupi. Sijui unanionaje. Mimi hivi kweli mimi naenda kaka Jambazi tunaendana.
Mimi naona kama vile mna match match kidogo ndugu yangu. Kwani vipi?
Bro, mimi na mechi na mwanaume anaenda gym. Kama uendi gym wewe sio mtu wangu.
I say, kwa hiyo wanaume kama vile Mitachiboy na Machinao ama vipi? Kwa sababu ni mtu wa gym yule.
Au huyo bado mtoto kwenye mapenzi, naenda naye wapi?
Ni mtoto bado kwenye mapenzi kivipi sasa?
Huyo hajajua mapenzi, hajajua maisha yakoje, ujana ukoje, ule bado like anaigia.
Anaigia.
Anaigia bado.
Kwa hiyo bado mpya mpya kwenye mahusiano.
Yaani ule anasubiri mwingine ndo afanye ndo naye afanye.
Kwa hiyo umesema kwamba kaka Jambazi sio mtu wa type yako wewe kama wewe, kwa sababu ana vishobo sana na wanawake ama vipi? Ndio sijaelewa hapo vizuri. Hebu tuweke kwanza wazi vizuri.
Kaka Jambazi ni kijana safi ukimtazama kwa mbali.
Yes.
Lakini mimi kama nimesema Kaka Jambazi sio type yangu, ni mwanaume ambaye like anazoeleka na wanawake wengi, yani wanawake wengi wanamzoea zoea. Sasa mimi mwanaume hapo mimi naanzaje kuishi naye? Mimi sipendi.
Wewe upendi.
Kama mimi sitaki shobo, inatakiwa mtu unaishi naye pia asiwe na shobo na watu. Yaani inabidi ajikate yani.
Kwa mwanaume yoyote ambaye labda anatamani kuja kudate na Jenny, hivi mwanaume wako unataka kwanza aweje? Awe kistaili gani? Awe star ama vipi kwanza?
Amna, mi staff ni date na star. Ah, sijui kama mapenzi yataenda maana mimi bwana sidhani.
Kwa mwanaume wa aina gani ambao unaweza date naye wewe kama wewe?
Mwanaume mpole hapo tunaishi vizuri.
Pole kama yupi hapa kwenu Texas?
Yaani hapa Texas kwanza sijaona mvulana ambaye mimi naweza nikadate naye. Sijaona. Maybe niangalie state zingine huko.
Da, afu Mari na Nare yule. Mbona umecheka ndugu yangu? I say. Tuweke wazi, mbona umecheka baada ya mimi kuongea na Nare? Kwa hiyo sio mtu ambaye, hebu kwanza tuweke wazi, kuna skendo nyingi ambazo zilitrendi sana kwamba wewe unatoka na Omari nini na nini, lakini bahati nzuri tumekupata hapo. Hebu liweke kwanza wazi, kweli mlikuwa mnatoka ama vipi?
Kudate na Nanare.
Ama ni mshikaji wako tu wa karibu?
No comment.
No comment. Kwa mpaka sasa wewe na Nanare kuna issue gani ambayo inaendelea? Kwa sababu mpaka sasa hivi nafikiri unamblock Nanare. Sasa sielewi hapa kuna nini ndugu yangu? Hebu tuambie kwanza vizuri.
Kwani umejuaje kama namblock?
Kwa sababu umenionyesha, nikwambia umpigie ukumpigia.
Amna, nimejisikia tu kumblock. Si unajua marafiki hamwezi mkaishi like kila siku mnaelewana, lazima kwanza siku moja moja mnagombana ya.
Kwa hiyo ndio maana umejihisi kwamba ndio maana umejifeel kumblock ama vipi?
Nimeamua ni mblock, mimi sitaki shobo.
Utaki shobo, I say. Lakini tukiachana hivyo, hivi Jenny kama Jenny, nafikiri wewe ni mwanamke mzuri Pascal kutokea hapa USA, na wewe ni namba 1 trending sasa hivi, au sio? Hakuna mtu ambaye ana trend kuzidi wewe. Hivi wewe waga kwanza unajichukuliaje ukishajiona kwamba wewe ndo wewe hapa USA? Waga unajisikiaje wewe?
Kwanza ni nyota na hii ni neema. Kwani Mungu aliacha wangapi mpaka mimi aje aniweke kwenye nafasi?
I say.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho waga najivunia sana. Yaani nikilala nikiamka nasema Mungu amena kwa hichi ulichonipa ya.
Kwa hiyo hicho kutrend kwako haikupatii shida yoyote, labda kuja kuolewa vipi, familia nini, vitu kama na hivyo ama?
Kuhusu kuolewa wewe mwache Mungu.
Da.
Ne. Ila nitaolewa, hiyo ni lazima, afu ndoa kweli kubwa.
Afu ndoa. Nafikiri wewe sio mbembe, lakini wagu unatamani sana kuja kuolewa na mbembe ama vipi? Maana ndo vijana ambao wako romantic sasa hivi. I see. Niambie basi, mbona unacheka?
Sitaki matusi, mimi sitaki kutoa matusi kwa leo.
No, tuweke wazi kwanza. Wewe unatamani kudate na mbembe ama vipi?
Mbele ndo nilikuwa natamani kudeti na mbembe, lakini sasa hivi wamenichanganya wewe.
Wanakuchanganya, wanapiga vituko au sio?
Yaani nilikuwa naye alinichanganya sana mpaka nikachukia wabembe, yaani nikajikuta nachukia wanaume wote tu yani. Sipendi.
Hivi Jenny kama Jenny, mpaka uje kuchukia wabembe, ushakuwa na ma-ex wangapi hapa Marekani?
Yaani mimi sikufichi.
Yeah.
Mimi sikufichi, mimi na ma ex wawili tu.
Wow, nani na nani?
Hiyo ni ngumu sana mimi kujibu.
I see. Lakini tukiachana hivi, Jenny kama Jenny au sio? Hivi tukisema kwamba wewe labda una ndoto ya kuolewa, nafikiri ni ndoto ya kila mwanamke kuolewa au sio? So wewe kama wewe waga unatamani sana kuolewa dala ngapi kwa brand yako? Nafikiri wewe una brand au sio? So wewe kama wewe waga una wish uje kuolewa dala ngapi za hapa Marekani kwa brand ambayo ulionayo wewe kama wewe?
Yaani kwanza kwa kumuonea mwanaume wangu huruma 70K tu hapo namshushia kwa sababu kale ka huruma kale ka
Say 7K. Oh my God. Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, bana, hii ni Ga Power TV kwa mara nyingine kabisa tunapiga mastori na moja kati ya wadada warembo au sio, na tumebahatika kumpata na tumemuuliza swali nzuri, atakuja kuolewa kama dala ngapi ambao anatamani yeye kuja kuolewa. Anasema kwamba 7K. Da, I say. Kwa hiyo 7K kwani wewe uko nayo?
Bro, hivyo unanichukuliaje kwanza?
Ah, naambia.
Kwanza mimi shilingi ngapi?
Ndio maana ningetamani kwanza kujua hiyo 7K, kwa nini 7K? Kwa nini sio 20K?
Bro, 20K.
Yeah.
20K ni watoto, ni watoto wadogo. Sasa mimi mtu mzima naanzaje kulewa pesa ndogo?
Da.
Tunaangalia level, mimi naangalia level nilionayo kwanza mahali nilipo. Yes, of course, mimi sitaki ku like no.
Hautaki michezo.
Yaani sitaki kulinganishwa.
Kwa bila 7K wewe Jeni kama Jeni, mama tu kama mama tu, hautoki nyumbani kwenu.
Yaani sitoki lakini sizeeki nyumbani.
Lakini sasa tukiachana hivyo, hivi unahisi kwa nini 7K? Kwa sababu ya muonekano wako au brand?
Yaani kuanzia muonekano, brandi, nyota.
Yeah. Yeah. I see.
Yes.
Na vipi message yoyote ile ambayo unaweza ushauri wa dada ambao wanaolewa chipa, haswa kwa hao wabembe wenzetu, wa dada zetu hao wa kibembebembe, vipi unaweza ushauri kitu gani wewe kama wewe? Nafikiri una brand kubwa ndugu yangu.
Bazwenga.
I say Bazwenga. Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia anasema kwamba dada zetu mnazoenga. Vipi mnaweza ambia nini dada yetu Jeni hapa? Mtu mwenye brandi zake USA nzima anatikisa, ni yeye tu. Nafikiri hapa kuna watu wengi ambao waga wanakuchukia. Hivi waga unajisikiaje kwanza?
Kwanza ninapoona mtu ananichukia, mimi nafurahi maana naumia akiniona. Yaani anaumia, yaani akisikia tu jina la Jane, yani moyoni hana amani. Yaani nikipita tu, yani alipo hana amani. Kwa hizo ni wivu tu, na hizo wivu zitawaua nyie, mtakufa, ni neema tu.
I say ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, bado tunazidi kufunguka na Jeni, mtu mwenye brandi zake. Lakini tukiachana hivyo, turudi kwanza kwenye mada letu. Hivi kaka Jambazi kama kaka Jambazi, ashawahi kutongoza ama vipi? Mpaka kuja kufunguka yale mambo.
Kaka Jambazi, ulasha kunifia bro.
I say
Mie tena yele ana nane.
ashawahi kufia.
Mapema.
Kwa hiyo ndio maana wewe ukaamua kuliweka wazi ama vipi?
Walikonipenda wengine, yeye atashindwaje kwanza kunipenda?
I see.
Of course nimeamua kuweka wazi kwa sababu anateseka sana so.
Yeah. I see. Lakini tukiachana hivi hapa nina vijana wawili au sio? Hapa nina Omari Nanare na kaka Jambazi. Yupi unatoka naye? Tukikupa tu option moja au sio? Yupi utoke naye? Yaani tukiombe okay, mama tu hapa kuna vijana wawili, chagua mmoja tukupe 20 million au sio? Za Kimarekani, wewe unatoka na yupi? Kati ya kaka Jambazi na Omari Nanare. Maana wote ni mastar, so unaelewa? Au sio? So yupi unatoka naye?
Naweza nikatoka na yule ambaye like anajielewa. Ila kama hamna mtu ambaye anajielewa, mimi siwezi kutoka. Mimi natafuta mwanaume ambaye anajielewa.
Okay, sawa tumeelewa, ila chagua basi mmoja kati ya Omari Nanare na kaka Jambazi TV.
Nyewe mnataka kunigombanisha.
No, sio kumaanisha, tuambie tu.
Kati ya wawili nichague mmoja.
Yes.
Yaani hawajafika kwenye level yangu bado.
Lakini chagua basi mmoja hata kama hawajafika kwenye level yako.
Bado sijaona kabisa.
Bado hujaona. I see, kwa wote unawadharau ama vipi?
Bado wapo chini kidogo.
Da. Lakini tukiachana hivyo, hapa Marekani kuna mastaa wengi, kuna wasanii wengi ambao wanafanya kazi nzuri sana, kikiwemo Bin Justin, Emora Pop, Ari Simba, na wengine kibao, au sio? Ya wakina Omari Nanare, wakina nani wale wapo wengi sana kibao ambao labda nimesahau, wakina Naza, Gaspar. Hivi wago natamani uje kufanya kazi na msanii yupi?
Hapa Marekani.
Yes, hapa Marekani.
Yaani hapa Marekani msanii ambaye mimi natamanigi nije kufanya naye kazi kabisa, mimi nikasema da, mbona huyu natamani siku moja,
Yeah.
ni Gaspar.
Gaspar Boy.
Yeah.
I say mwanangu Gaspar, mwanangu, kama unavyosikia mwanangu, hapa kuna bidada mrembo tena maarufu ambaye anaishi Texas. Anatamani sana kufanya kazi na wewe, au sio? Mwanangu, hii ni fursa nzuri ya kupata bidada mrembo, au sio? Akufanyie kazi nzuri na kazi yako iende popote ulipo bro. Shout out to you my nigga the Gaspar Boy. Yeah, hii ni Ga Power TV. Tupo hapa bado tunaendelea kupiga mastori na mtu wa brand zake Jenny, all the way from Texas baby. Ni mimi mtangazaji wako mpendwa Silboy Mnyamwe, mtoto wa Justin, au sio? All the way from Georgia baby. Anyway, Gaspar ni mtu ambaye ame kwa nini Gaspar?
Kwa nini Gaspar?
Yeah.
Kwanza namwona tu ni mtu poa, afu nimependa kuimba kwake na nikafurahia tu, nikasema ah, mbona mtu natamani hata siku moja tufanye collab.
Yeah. Right.
Yes.
Kwa hiyo wagu unatamani kuingia kwenye game ili ufanye naye collab ama vipi?
Yaani kwenye game hiyo ni lazima kwanza. Hiyo tayari imeandikwa.
Ni lazima.
Yaani mwakani.
Mwakani hapo ama vipi? I see. Lakini tukiachana hivyo, hebu kwanza tuongelee mada kuhusiana ya Bin Justin kidogo. Bwana Bin Justin anaandaa EP ya AEF. Sijui kama ushaisikia ama vipi?
Ndio Katika kupita pita kwangu Instagram nimeona hivyo ya.
Umeona?
Yeah.
Na vipi tayari umeshapata mwaliko ama vipi?
Yeah, mwaliko umenifikia.
I see.
Ya, umefika juzi kabisa nimeupata.
Yeah, na vipi wewe tukutegemee kuwepo pale kwa sababu wewe ni mtu brand na watu wengi sana wanatamani kukuona pale kwenye event ya Bin Justin CEO from Ga Power Production. So wewe kama wewe vipi unaingiaje kwenye shughuli la bwana Bin Justin Simba?
Kwanza lazima niwepo. Maana nahisi bila Jeni pale, sijui kama mambo yatakakaa.
I say.
Na kwanza pale mimi siona, yani sionekani kwa bure. Yaani nataka kuniona, anaita kwanza pesa kwanza, afu ndo anamuona Jeni mama.
Pesa kwanza. I say.
Yeah.
Kwa hiyo unajua unakumbuka ile issue ambayo Omar na Ray na yule kijana wakagombana kwa sababu yako. Unajua kama anaishi Georgia?
Najua.
Kwa hiyo vipi tutegemee utaingia naye kwenye stage ama vipi ndugu yangu?
Kwanza kuhusu mada ya mimi kwenda kule, ndio maana nimekwambia kule sitaki kuonekana kwa sababu kuna majamaa kule sijui wameniandalia kitu gani.
Yeah.
Wanasema tu Jeni sijui ulikuwaga shemu wetu na ukija huku na Nare naye akikuwepo huku, yani lazima kuwe kitu.
Right.
Sasa sikuelewa watu kwani kutakuwa kuna nini? So ila mimi sikujali sana, mimi ni mtu najiamini sana, najikubali.
Sasa ndio hivyo tunataka kufahamu unaingiaje wewe kama wewe.
Nitafika.
Unaingia kisingo ama unaingia na mtu fulani wakina Gaspar nini, wakina Mitachi, kina Jambazi na Nare nini, wakina Sky OG ama vipi? Niambie kwanza vizuri ndugu yangu.
Si unaniona mimi?
Yeah.
Mimi naingia kisingo bro.
Unaingia kisingo.
Kisingo.
I say. Na vipi tutegemee kuona nguo gani ambayo utaivaa wewe kama wewe, gharama ngapi yani?
Kwanza style ambayo nitakuja nao itakuwa ni surprise, maana hawajawahi kuniona na hiyo style kamwe.
Haujawahi kuona.
Hawajawahi kuniona ila watastuka sasa, kumbe je nani anavaga hivi? Yaani itakuwa ni style tofauti sana.
Oh my God. Yeah.
Kimareka.
Au sio?
Yeah.
Lakini tukiachana hivyo hivi, tukiupa neno moja la kuongea na watu ambao waga wana kutukana mitandaoni au kwa wale ambao waga wanakupenda, unaweza washauri kitu gani ama unaweza waambia kitu gani wewe kama wewe mama tu?
Kwanza kwa wale wanaonipenda, mniombe sana maana nipo kwenye wakati mgumu sana nagombezwa. Ningekuwa ni mtu ambaye sipendi kitu ambacho nakifanya, ningekuwa nimeshaacha na kukata tamaa. Lakini bado napambana, yani najipa moyo, nasema tu one day nitatoboa.
I see.
Zaidi ya hapa nilipo.
Utatoboa.
Zaidi ya hapa nilipo.
I see. Wow. Kama mnavyosikia ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, Mama Tu anasema kwamba yeye atazidi kutoboa na atazidi kutrend. Hakuna mtu yeyote au fie yeyote ambaye atakuja kumpindua kuhusiana na game la sanaa ya hapa Marekani. Mama Tu kama Mama Tu, au sio? Hivi Mama Tu kama Mama Tu ni mtu ambaye shazaha ama vipi?
Kuhusu hilo jina, Mama tu hajazaa. Ila hilo jina ni la mtoto wangu tarajiwa.
La mtoto wako. I say, kwa uko mimba ama vipi? Labda ndugu, hebu zoom kwanza kidogo tumbo, labda una mimba hapa, labda tuonioni vipi? Kwa sababu siku hizi mbili ulikuwa unaposti vitu vya mimba mimba. Kwa hiyo hebu tuweke kwanza wazi, vipi ile mimba ipo ama vipi?
Amna, ile ni challenge tu, ila ni my future.
Future.
Yani one day lazima iwe hivyo.
Kwa hiyo mwaka huu ama mwaka kesho hapo
Siwezi zaa kabla sijatoboa. Yani nitoboe kwanza.
utoboe kwanza.
Yani nifike napotaka mimi.
I see.
Ndo ndoe nafuata.
Kwa hiyo tutegemee wewe kuolewa mwaka gani?
Labda mdemle 30.
I see. 2030.
Yeah. Kwa sababu unajua huko nitakuwa hata nishampita Zuchu bro.
Yeah. Oh my God. Wema kama Wema.
Yani huyu ndo mtoto wa Wema, sijui mnanielewa.
I see. Wow. Lakini nafikiri wewe kama wewe hivi Mama Tu waga unajionaje? Wewe ni piskali mrembo fulani ama waga unajiona wewe wa kawaida sana?
Mimi ni mtu wa thamani kubwa. Maana najua nikikufa hapa hamna mtu mwingine atakuja kama mimi.
I see.
Ndio maana ila yani lazima niseme mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, mimi ni mtamu. Yaani sehemu zozote mimi nipo zaidi.
Wewe ni mtamu. Ese, hebu kwanza tuweke wazi hapo kwenye utamu. Maana ama mimi sijaelewa au sio? Tuweke kwanza hivi Mama Tu ni mtamu sehemu gani hizo? Hebu tuambie kwanza vizuri Mama Tu, wewe ni mtamu kivipi yani?
Ole sutu.
Sio suta ndugu yangu, unajua sisi Shilawadu tunataka kujua kiundani zaidi sana au sio? Mama Tu ni mtamu kivipi?
Amna, mimi ni mtamu tu, yani ukiniona tu unasema du, bwana hichi kitu mbona sikielewi.
Yeah.
Yaani hivyo tu.
Yeah. Au sio? Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kwanza kusikia utamu wako, vipi wafanyeje ili wakupate kabisa?
Utamu upi kwanza unazungumzia?
Utamu wa yani the way ulivyo tu yani ndugu yangu.
Wapambane sana.
Hapo mbali. Da. Kwa hiyo Mama Tu ni mtu ambaye kabla ya kuingia kwenye mahusiano uaga unataka vitu vya viela hela vile ama vipi?
Kwanza mimi kwenye mahusiano yangu ukinijia kwa pesa, yani hapo ni party.
Yeah.
Akupati.
Yaani ukianza kwa pesa. Yaani unakuja tu Jenny, sijui mimi nakupenda, nataka nikutoe out, niende nikuuzie kitu. Ah, hapo unipati.
I see. Na basi nikikwambia unipe neno moja tu kwa vijana ambao wanaishi hapa Fort Worth, vipi? Unaweza ambia kitu gani ama kushauri kitu gani? Labda kwa sababu unafikiri hapa Fort Worth kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa na wewe lakini wewe unawadharau. So unaweza ambia kitu gani sasa hivi?
Kwanza naweza nikamwambia kitu cha kwanza, kwangu wamezuenga.
Da.
Kwangu wamezuenga. Wane mwazwenga.
Wamezoea.
Yaani ano tamoshi pate soko. Hamtapata soko.
Hawatapata soko.
Yaani hawatapataga soko.
I see.
Yeah.
Kwa wewe utamani sana kuwa na vijana wa babondo bondo. That's why umeongea hivyo ama vipi?
Mi sipendagi tena kudeti na mbembe.
Yeah.
Yaani sitamanigi, lakini sijui Mungu ananipangia nitaolewa na mwanaume wa kabila gani, ila tu mi sipendagi tena upande wangu.
Wow.
Yaani bora niolewe ni date na mwanaume wa kabila tofauti na mbembe tu.
I see.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, bado tunaendelea na kipindi chetu, lakini tumekaribia kufika mwisho wetu. Bado tunaendelea kupiga mastori na Jenny Mama 2 aka au sio, all the way from Texas baby, I already know mimi mtangazaji wako Siriboy Nyamwezi Toma Justin all the way Lana. Eh bana, nyuma ya kamera tupo na mwanangu Askai OG, you already know. Jenny kama Jenny, hebu neno moja basi la mwisho la kuongea na wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia kupitia Ga Power TV muda huu, au na mashabiki zako ambao waga wanakufuatilia kupitia social media.
Kwanza nataka niongee na nyinyi. Nyinyi madem.
Yes. I say.
Mimi napenda kuwaita madem.
Madem. Madem, madem, au sio?
Yeah.
Yeah, waambie neno moja.
Mi Jenny mama tu, mi sikuwa kawaida. No, mi sikuwa kawaida.
Au sio?
Lakini kuhusu kulinganishwa huko ndo usiniwekagi kamwe, labda nife ndo nilinganishe.
Au sio?
Kwa hiyo muwe na adabu mnapokuja kusema na mimi.
Au sio? Lakini juzi kati kabla ya kumaliza niliona umetusi NELLY wangu yule. Vipi NELLY wangu? Labda aisha kutongoza ama vipi?
Yaani yule akizingua sana mimi namtongoza.
Unamtongoza?
Namtongoza.
Kwa hiyo NELLY wangu ni demo ama vipi?
Yaani sasa mtajua nyie.
I say.
Hizo ni comment zenu, ila tu ndo hivyo.
Kwa hiyo ni comment zetu.
Yaani akinizoea mimi
Wewe ndio unavyomchukulia kwanza NELLY wangu, unamchukuliaje? Ni demu, shoga shoga ama vipi? Niambie kwanza vizuri. Kwa upande wako.
yaani ule sijai kumuelewa kama ni wa kike kama wa kiume.
Yeah. I say.
Muelewa kweli.
Hujawahi kumuelewa.
Yaani sijui kama ni wa kike kama ni wa kiume. Mi I don't know, maybe hivyo tusitaki kwenda sana.
Kwa nini sasa wago unafikiria hivyo yani?
Ha?
Kwa nini wago unafikiri kwamba labda ni wa kike ama wa kiume? Hujawahi kumuelewa kwa nini?
Action zake mimi sizielewi. Kwa hiyo nikimtongoza msilaumu, maana mimi simuelewi kama ni wa kiume ama wa kike.
I see.
Yes.
Bana, ndugu yangu Nelly, kama ulivyosikia, amesema kwamba hakuelewi wewe kama ni wa kike ama wa kiume. Ndugu yangu, hebu mtapambana nyinyi huko, au sio? Nafikiri watu wengi ni wanamfuatilia NELLY wangu, au sio? Neno moja basi kwa NELLY wangu muda huu.
Kwa NELLY wangu, wewe usipokuwa makini nitakutongoza.
Yes. Yes. I say NELLY wangu tatongozwa mama yangu. Da. Sasa kwa NELLY wangu umekuwa mama au kaka. Hivyo basi ndo sio maneno yangu, ni maneno ya mama tu, au sio? So ndugu mtazamaji, nafikiri hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ni mimi mtangazaji wako Siriboy Mnyamwezi, Tazama Justin, mama tu kama mama tu, tulikuwa tunapiga naye ma story kutokea hapa Texas, Fort Worth, you already know. Nyuma ya kamera tupo na mwanangu Sky OG all from Georgia baby.